Tumekubaliana siku ya kukutana na yule kaka. Aliniambia siku ya Jumamosi asubuhi nitakupigia simu ili tukae tuongee afu tufanye uamuzi siku hiyo hiyo. Nikakubaliana na yule kaka. Nikaona sawa tu liwalo na liwe. Kwa kuwa mimi ninachohitaji ni furaha katika familia yangu na katika ndoa yangu. Nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani ile siku mume wangu alichelewa sana kurudi. Yaani alichelewa, ilifika mpaka karibia saa 6 za usiku mume wangu hajarudi nyumbani. Nikimpigia simu, simu yake haipatikani. Ikawa inanipa wasiwasi, mume wangu mpaka muda huu atakuwa wapi? Na sio kawaida yake. Na ni kwa nini mpaka muda huu? Imefika saa 8 za usiku. Kulikuwa siku hiyo mvua inanyesha, kwa kuna upepo sana nje, kwa kuna upepo. Upepo ulikuwa mkali kiasi kwamba yani ulikuwa upepo mpaka ndani vitu ambavyo vilikuwa vinagongana. Nikakaa, ikafika saa 8 mlango ukawa unagongwa. Kugongwa mlango kufungua ni mume wangu akawa anarudi. Nikamwambia mume wangu nini shida mpaka sasa hivi? Akaniambia mambo yalikuwepo mengi ofisini. Naomba nikapumzike, sihitaji kuongea. Nikamwambia chakula, akaniambia nimeshiba. Nikamwambia umekula wapi na sio kawaida? Akaniambia leo nimekula, niliagiza sehemu chakula nikala, kwa hiyo leo nimeshiba, niache tu nikapumzike. Nikaona sawa, nikaingia ndani akaenda kupumzika na mimi nikalala. Imefika asubuhi, mume wangu akaniambia je, kumekucha, pesa hii hapo, mimi natoka. Nikamwambia unaenda kikazi? Akaniambia naenda kama kawaida ninavyoenda kila siku ninavyokuaga, lakini pesa hiyo hapo. Nikamwambia sawa, vipi kuhusu kurudi? Akaniambia nikichelewa itakuwa kwa bahati mbaya, lakini naweza nikawahi kurudi. Nikamwambia sababu mimi kwa tayari kuna jambo langu nimelipanga siku ya Jumamosi wapi naenda. Kwa lazima nijue uhakika mume wangu anaenda kazini, anaenda wapi. Kwamba lazima nijue, lakini japokuwa nilikuwa simfunulii kabisa wazi kwamba nataka nijue wewe unaenda wapi. Nilikuwa natumia akili ya kumzunguka nijue mume wangu atakuwa wapi, mimi naenda wapi. Ehe, hivyo. Kwa hiyo mume wangu baada ya kuondoka, nikawa namwangalia kwa nyuma njia gani anaelekea. Akaondoka. Kuondoka na mimi nyuma nikapiga simu, naondoka. Kila nikipiga simu, simu ya yule kaka ikawa haipatikani. Kila anapopiga haipatikani. Baadaye ikabidi tu niwashe gari kwa najua wapi tunakutaniaga. Nikawasha gari mpaka kufika hiyo sehemu kuna njia panda. Kufika nikaona vijana wengi wengi wapo pale barabarani, kila mtu anaongea. Baadaye nikafika pale ikabidi tena nimpigie simu. Kupiga simu haipatikani. Lakini nilivyokuwa pale wakaka wale wanaongea. Baadaye nikasikia jina la yule kaka wanalitaja. Mbona kama mtu fulani kafariki? Mimi nikashtuka. Nikasema mbona kama namjua huyo mtu anaongelewa? Maana ni mtu gani? Mbona kama nasikia hili jina mimi nalielewa kivipi? Ikabidi nishuke kwenye gari. Kuna mzee mmoja alikuwa anapita. Ikabidi nitumie akili kumuuliza yule babu, maana mitaa hiyo hiyo ndo alikuwa anaishi. Ikabidi nimuulize sababu yule ni mtu mzima, najua alikuwa anaelekea ni kama kule kule ambako sisi tulikuwa tunaelekeaga siku zote, ananionyesha anapoishi. Nikamuuliza mimi na shida ya kwenda sehemu fulani, kuna kaka mmoja anaishi hapo mbele. Akaniuliza pale kwenye kile kikona, nikamwambia ndio. Akaniambia kasha, mbona yule kaka kafariki na hivyo tunavyowaona ndo anatoka huko kwenye mazishi.
Au alijua kwamba na wewe unaenda msibani?
Ndio maana hata alikuwa hakuwa na nini, hakuwa na mashaka ya kuniuliza we ni nani, we ni vipi. Kwa hiyo akajua tu mimi na mimi naenda wapi msibani, kwa ni rahisi ye kuongea yule babu. Akamwambia mbona amefariki, labda kwa sababu labda mgeni nimetoka sehemu nyingine au la vipi, sielewi, labda yeye mwenyewe ni mtu mzima au la kutaka labda mambo mengi kunijaji mimi. Kwa hiyo kuona kama kitu cha tofauti. Kwa kweli niliishiwa pozi, yani niliishiwa pozi, nilinyong'onyea na nikawa nafikiria nini chanzo cha yule kaka kufariki. Wakasema hatuelewi, lakini asubuhi tu yule kaka alikutwa tayari ashafariki ndani. Kulikuwa kumetokea chochote kaumwa? Wakasema hapana, waliokuwa jirani na yeye walimuona yuko sawa tu siku ya pili yake, lakini ile siku ilivyokuja ya pili kuamka ya jana yake, yani alikuwa kawaida, lakini ile siku ya pili kuja kuamka watu wakamkuta amefariki. Nikauliza watu wamegunduaje kama alikuwa amefariki na kati yeye aishi na mtu, ilikuwa kuaje mpaka yule kaka kufariki? Akasema kwa kweli hapo ni changamoto na kila mtu bado hajajua tatizo ni nini, kwamba kufuatilia ni masuala ya nini ya maafisa upelelezi, hiyo ndio kazi yao kufuatilia nini shida ilitokea, lakini hajaonekana kama amepigwa risasi wala kama kakabwa. Kwa kweli ilikuwa wakati mgumu. Ilikuwa wakati mgumu kuamini. Yaani kwa mtu yote ni vigumu na hisi, yani kwa mtu mwingine kuamini kwake itakuwa ni vigumu. Ni vigumu sana kwa mwingine kuamini. Au
Baada ya kupokea hiyo taarifa kwamba amefariki na sababu hauifahamu, uliendelea kwenda msibani au ukaamua kurudi tena nyumbani?
nilichukua uamuzi wa kumpigia simu mama yangu. Nilimpigia simu mama, nikamwambia mama, nilikuwa na rafiki yangu. Kwanza akaanza kupanic. Rafiki gani? Nikamwambia hapana, alikuwa jirani sana, afu kuna shida ya muhimu sana nilikuwa nataka kwenda kumuuliza ili aweze kunisaidia. Mamangu akaanza kucheka.
Kacheka sana. Akaniambia, ehe, masuala ya marafiki yameanza vipi na wewe? Na nishaukatazaga masuala ya marafiki. Inawezekanaje ukawa na marafiki? Mimi sitaki kujua. Na nishakwambia sitaki kabisa marafiki, wewe imekuwaje? Umeona? Kwa nikaanza kujipa question mark, kivipi? Mamangu anacheka, ananiambia swala ambalo ni la msiba, afu ukizingatia yule kaka ndio nilikuwa naona ni ndio tegemeo la mwisho la mimi kupata msaada, labda inakuwaje? Nini kimejificha hapo katikati na amekufa ghafla, inawezekanaje? Baada hata mamangu angetaka kujua labda zaidi kuna shida gani mamangu, lakini hakujali. Na nikawa nakosa hata tena tegemeo la nani kwamba naweza nikampelekea shida kama hii akaweza kunitatulia au kunisaidia. Kwa hiyo ikawa ni kitu kigumu sana, siwezi kuamini, yani siwezi kuamini kabisa nini kimetokea. Uamuzi niliofanya, niligeuza gari fasta na kurudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani, kufika nyumbani, wakati huo huo mamangu naye akarudi, na wakati sio kawaida yake hiyo kwa kurudi nyumbani. Lakini alirudi nyumbani. Kurudi nyumbani akaniuliza swali moja, umetoka wapi? Nikamwambia nilitoka hapo nje. Akaniambia na mbona unalia? Kwa kweli nilikuta nalia sababu ni kitu kigumu nilichokutana nacho na ni kizito, lakini nikimwangalia mume wangu nikaona kama simuelewi. Nikamwambia mume wangu, kuna kitu gani ambacho wewe unanificha mimi? Naomba uniambie ukweli, kuna kitu gani ambacho unanificha? Maana nikifikiria moyoni, mume wangu alishawahi kuniambia kwamba nitamfanya kitu kibaya. Na nikaanza kuwaza, vipi yule kaka amekufa? Je, kama sababu ni mimi inakuwaje? Nafsi yangu na yani natubu vipi nafsi yangu? Naondokana vipi na hili swala? Na ukizingatia kweli inaweza ikawa kitu ambacho mimi sikielewi. Je, chanzo ni mimi? Chanzo ni nani? Hata hapo mwenyewe unaona ni kitu kigumu kujua chanzo ni nini au ni nani sababu katika hilo. Na mume wangu hakuonyesha chochote kile kushtuka wala kuonyesha huzuni yoyote, ila kuuliza zaidi ni nini, lakini alifoka na kiasi kwamba kuniambia nini nataka kujua umetoka wapi, na sio kuniambia nini kinakufanya ulie hivyo. Kwa hiyo nikawa ni wakati mgumu, sielewi nini nafanya. Baada ya pale nikamwambia mume wangu, mimi ninachokifanya nataka kujua nini suluhisho hili swala. Zaidi zaidi tu nikiendelea kukaa hapa sielewi mwisho wake unakuwa nini. Au sana sana hapo
Ulimwambia unalia kwa sababu ya msiba?
nilimwambia ndio. Nilimwambia nilitoka hapo nje nimesikia kuna mtu kafariki, afu kafa ghafla tu, mimi kama binadamu nafsi imeniuma, kwa hiyo nimejisikia tu nimejikuta hivyo nalia. Akaniambia una ukaribu nao vipi mpaka unakuja kulia? Nikamwambia sio kwamba na ukaribu, lakini nimetoka nje watu vile wanavyozungumzia kifo cha yule kaka nimejisikia vibaya sana, maana kafa ghafla. Mume wangu hakujali na kuonyesha huzuni, hakuonyesha chochote kile. Sana sana alinikazia macho, alinikazia sana macho kuniangalia na kuniambia endelea mambo unaendelea kuyafanya. Nikamwambia mume wangu, kwa kuwa umeshaanza kuniambia hivyo na umeanza kunitisha mimi hapa, nataka kujua wewe ni mtu aina gani. Naomba uniambie wewe ni mtu aina gani? Akaniambia unataka kujua mimi wa mtu aina gani kwa kipi? Unakosa nini humu ndani? Niambie kipi unakosa, kama unataka pesa niambie nikuongeze pesa, lakini sio kuniuliza maswali kama hayo. Sina muda wa kudiscuss maswala kama hayo. Nikasema kwa kuwa mume wangu umefikia hatua hii, mimi basi kama ni hivyo, basi niambie niruhusu niende hata nyumbani. Umeona? Nikamuomba hilo swala kabisa, niruhusu niende nyumbani. Akaniambia ukija kutoka kwenda nyumbani na kwenda kuelezea chochote, maana yeye akajua tayari mimi najua yeye yupo mtu aina gani, kwamba hana jinsia. Kwa kesi nikitoka huko nikienda nyumbani nitaenda kuelezea wazazi lile tatizo ambalo mimi nakutana nalo. Kwa akawa hataki kabisa, hakuna kwenda nyumbani, na wewe ndio unajua mimi kama na tatizo, nikija kulisikia popote nitakuua. Yaani ananiambia hataniua akija kusikia popote au nimeenda kutafuta suluhisho popote. Kwa nikaanza kukaa kwanza nafikiria natatua vipi, nasaidiwa vipi hili swala. Nikawa na ukaribu tu na binti mmoja pale nilipokuwa naishi, alikuwa anapika chapati. Kwa mara nyingi nilikuwa napenda kwenda kwake kuchukua chapati. Yule binti hiyo siku nikamuuliza, hivi ukiwa una tatizo lolote la jinsia au la kifamilia la kwako wewe linakuumiza, unalitatua kivipi? Akaniambia unaweza kuomba ushauri kwa mtu akakusaidia. Mtu anaweza akawa mtu mzima, kijana, yeyote. Ukiwa unamshirikisha mtu jambo anaweza akakusaidia kulitatua. Kwa nikafikiria kivipi? Kwa hiyo yule rafiki yangu akaniambia mimi nakupa ushauri tu rafiki yangu, kwa nini usitafute mtu yoyote yule mtu mzima ukamuelezea au akakusaidia? Au kwa nini usimpigie tu simu mama ukamuelezea? Nikakaa nikafikiria, nikarudi nyumbani, nikachukua simu nikampigia mama. Ikabidi nimuelezee mama ukweli wote. Yaani kila kitu sikuweza kumficha tena mama. Nikamwambia mama, kwanza nimeolewa kwa mume wangu mpaka hivi sasa. Nipo kama nilivyoingia kwa mume wangu.
Sija kukutana kimwili na mume wangu, sija kufanya chochote kile na mume wangu. Na mpaka sasa sijui tatizo ni nini, lakini mume wangu nikimwambia kuhusu kwa mimi kupata mtoto anakuwa mkali. Na hatimaye baada ya kuishi sana nikaja kugundua mume wangu hana jinsia. Mamangu alishtuka. Alishtuka na akaniambia ni uongo, uongo, aamini kwa hilo. Kwa kuwa mume wangu mimi hawezi kukaa bila jinsia afu akawa hai wala akawa vile ana spend maisha yake. Hapana, sio kweli. Mimi labda natafuta sababu, kwa kuwa nilimwambia kwa mwanzo kuna rafiki yangu alifariki, akaniambia natafuta sababu. Akaniambia hapana, umeshaanza kujifundisha kwenye makundi mengine, huo sio ukweli. Mamangu hakutaka kuamini. Hakuamini, hakuamini, huwezi amini, hakuamini japokuwa ni mamangu alionizaa mimi. Kwa hiyo hakuamini kwa lolote. Baada ya hapo mamangu ilivyofika usiku niko nyumbani alimpigia simu mume wangu. Sikutegemea kama muda ule mama angepiga simu. Kumbe alikuwa labda asha discuss na baba, wakampigia simu mume wangu. Kumpigia simu mimi nikiwa nayo akabidi wamueleze. Ehe, uko wapi? Uko nyumbani? Akamwambia ndio niko nyumbani. Wakasema unaweza ukaja nyumbani kwetu au sisi tuje huko. Mume wangu akasema hapana, kesho nitabidi nisafiri kikazi. Kama kuna lolote mama tunaweza tukazungumza. Mamangu kwa kuwa anamjua mamangu anamwamini sana yule kaka na hakuamini kama ni ukweli ni yule nilomuelezea, akafikiri ni utani, akabidi amwambie ukweli yule kaka nilivyomuelezea. Akamwambia mke wako kapiga simu kalalamika, hakumficha chochote maana yule ni mama, na akabidi ampe simu baba amuelezee pia nani mume wangu. Akabidi amwambie binti yetu analalamika kwamba kwanzia umemuoa mpaka sasa hakuna chochote kinachoendelea, na yeye anahitaji mtoto, kwamba hakuna uwezekano wa wewe kumpatia mtoto binti yetu. Ni kweli? Mume wangu papa nikawa nimelala, mimi nilikuwa natamani hata nishuke kidogo nisimame pembeni kujitetea. Akawa ameshusha mkono amenishika, siwezi hata kusimama. Yeye akabidi amwambie baba hapana, sio kweli. Hakuna kitu kama hicho. Na mimi mke wangu ningekuwa naishi naye hivyo siku zote, siku ya kwanza hivi tumemaliza mwaka, miaka miwili inaenda, kwa nini aendelee kubaki humo ndani kama ni kweli? Hakuna kitu kama hicho. Kama amenichoka yeye labda ananitafutia sababu ya kuachana na mimi. Lakini mimi mke wangu nampenda na tunaenda sawa humo ndani na mke wangu. Baada ya hapo kukata simu, nilipigwa. Nilipigwa sana na mume wangu. Alinipiga kiasi kwamba akaniambia ni leo ninakuua, ndio mwisho wako. Ninakupiga kiasi kwamba nilishakwambia sitaki hiki kitu kitoke popote. Haya umemwambia mama yako, unategemea mimi nifanye nini? Na kufanya kitu ambacho nilishakwambia nitatoa uhai wako. Kwa hiyo siwezi kukuacha. Nikamwambia kumbe wewe ndio mtu wa aina hiyo, kwamba sio mtu mzuri. Nilikuwa naishi sema naishi na mtu mzuri siku zote humo ndani, kumbe wewe sio mtu. Mimi nimefanya hivyo kutafuta suluhisho hii kitu kwamba hata mamangu mtu mzima anaweza akatusaidia, lakini hakunipa nafasi ya mimi kuongea wala kufanya kitu chochote. Alinipiga sana. Nilipigwa sana. Baada ya hapo alinifungia chooni, akanifungulia na maji kwenye sinki, afu yeye mwenyewe akaondoka, maana nilikuwa tayari nishapoteza fahamu. Baada ya kupata fahamu, chooni kumefungwa lakini hakufunga. Kwa hiyo nilikuwa nimepoteza fahamu, nilikuwa nishazimia. Baada ya kuja kupata fahamu nikajikuta niko chooni nimefungiwa, lakini bahati nzuri Mungu alikuwa sijafungwa na ufunguo ule mlango wa chooni. Nikafungua kitasa taratibu, maumivu yalikuwa makali sana. Nikiangalia kitandani palikuwa hakuna mtu. Nikabidi ninyate mpaka sebleni. Kufika sebleni pia nikaona hakuna mtu yeyote. Ikabidi dada muda ule alikuwepo ameshatoka, alitumwa sijui na yule kaka, itakuwa alimtuma yule dadangu wa kazi. Maana hata pia niliingia chumbani kwake kukawa hakuna mtu. Chumba kiko wazi. Kwa hiyo nikajiuliza dada kaenda wapi au katumwa. Kwa hiyo ikabidi nifungue mlango haraka haraka, na yeye mwenyewe sikumuona kwa kweli, kusema ukweli. Kwa hiyo pia nikawa najiuliza yuko wapi mume wangu na amenipiga hivi. Nikiangalia nje hakuna mtu na kumetulia, ikabidi nitoroke mpaka kwa yule rafiki yangu. Nilipofika pale kwa rafiki yangu nikamwambia naomba nilale sasa hivi tu. Rafiki ndio yule ambaye anapika chapati akaniambia nimpigie simu mama nimuelezee.
Huyu ambaye anapika chapati.
Na sikumwambia nimepigwa na mume wangu, lakini alikuwa aniona nimebadilika, nini shida? Nikamwambia naomba nilale hapa sasa hivi tu. Rafiki yangu alikataa, huwezi amini. Akaniambia ni mke wa mtu, siwezi kukupokea usiku huu. Alafu ukae hapa uniambie unalala hapo, mume wako anakupenda sana, kasafiri, shida nini nyumbani? Naye ikabidi anijaji, shida ni nini? Alafu mimi nikupokee tu kirahisi hivyo? Hapana, mimi siwezi kufanyaje kukupokea. Kwa nikafikiria ninafanya nini na huu ni usiku. Ikabidi nitoke. Nikatoka kafika mbele nikakuta dereva boda boda. Nikabidi nipande boda boda kwa mtaa mwingine, nilikuwa na rafiki yangu eneo mbali kidogo na kule nilikokuwa naishi.
Hakushauri labda uende polisi?
Rafiki yangu hakuna, yani alikuwa hata hana huo muda, maana mimi ni mtu afu mume wangu anamjua kwamba ni mtu aina gani. Kwa hiyo hakuruhusu yani hata ile nafasi, maana ilikuwa ni usiku. Akasema hapana, mimi siwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe ile wazo la kwenda polisi moja kwa moja ule usiku nikawa sina tayari, yani nimeumia kiasi kile, alafu nikawa natafuta tu msaada, huu ni usiku najistiri wapi?
Yaani najistiri wapi? Ikabidi nikimbilie kwa rafiki yangu eneo lingine mbali kabisa na ile eneo ambalo nilikuwa nimeolewa na mume wangu. Nilipofika kule kwa rafiki yangu, ikabidi anipokee ule usiku, kaniambia nini shida, nikabidi nimuelezee. Sikumuelezea mpaka mwisho. Hapana, sikumwambia kila kitu, lakini nilimuelezea tu kiasi, nikamwambia naomba kwanza nilale, halafu ikifika asubuhi nitakwambia nini kinaendelea. Akanipokea, nikalala, ikafika asubuhi ikabidi nimuelezee. Nilipomuelezea, lakini sikumuelezea kabisa kila kitu kwamba mume wangu alikuwa na jinsia. Nikaja kujua ana jinsia, nikampigia simu mama, ndo sababu mimi kupigwa mpaka kuwa hivi. Sikumwambia hicho kitu. Lakini nilivyomuelezea hivyo kwamba narudije kwa mume wangu na mama wangu hawezi kwenda kunipokea wala hawezi kwenda kunielewa kwa lolote. Akaniambia mimi nakupa msaada mmoja tu. Kuna kijana na kuna sehemu hivi unaweza kwenda ukaelezea matatizo yako, watu wakakushauri au yule kijana akakushauri ukapata suluhisho, unafanyaje ili uweze kurudi na kwa mume wako. Maana kiukweli mume wangu bado nampenda. Nampenda sana mume wangu na sifikiri kumwacha na sielewi nitarudije nyumbani kwa kweli. Sielewi mpaka sasa narudije kwa mume wangu, na ukizingatia nampenda, ukizingatia bado simjui mwanaume ni nini, sina mtoto mimi. Nipo tu kama nilivyokuwepo kuanzia mwanzo.
Ina maana mpaka sasa hivi hujawahi kufanya tendo la ndoa na hautamani kumwacha huyo mwanaume ingawa na tatizo.
Sitamani kumwacha mume wangu, bali natafuta usuluhisho wa hilo swala ni nini ili niweze kulitatua, maana nampenda mume wangu. Nampenda, sitegemei kumwacha kwa staili hii. Bado namhitaji mume wangu na sijawahi kufanya mapenzi na mwanaume yote mpaka nimefikia hapa.
Haya jamani, wanakuambia jambo usiombe likukute, likikukuta linakuwa ni zito na utatuzi unakuwa ni wa shida sana, na mtu unalipambana kwa hali na mali ili utatue ile tatizo ambalo linakukuta katika maisha yako. Huenda hili tatizo dada yetu kaeleza kiurefu na kiupana zaidi au kiuchache zaidi. Nadhani tutakuwa tumemuelewa jinsi gani ambavyo linamsumbua katika moyo wake mpaka anaamua kukaa hapa, mpaka anakaa hapa, ujue hiki kitu kinamuumiza katika kifua chake. Sasa tujue jinsi gani ya kulitatua hili tatizo. Mimi mpaka sasa hivi sijui jinsi gani ya kulitatua hili swala. Ina maana mume wako sasa hivi akikwambia urudi na mambo yakawa sawa, utarudi au labda unataka labda mwanaume mwingine sasa?
Kama mambo yatakuwa sawa, mimi bado nampenda mume wangu. Sifikiri kumwacha kwa sasa. Sifikiri kabisa. Nampenda mume wangu, lakini nataka suluhisho, kujua suluhisho ni nini, maana bado sielewi nafanya nini.
Lakini una imani kwamba labda hiki kitu ambacho tunakiongea hapa wazazi watakiamini kwa sababu tayari umeshaamua kufunguka, kwa sababu wazazi walikuwa labda hawakuamini kwa kile kitu ambacho kimetokea.
Naamini kabisa wataliamini kweli kwa sasa hivi, na watakuwa wanajutia hata kwa nini mwanzo hawakunipa support yoyote ya kunisaidia. Ndio.
Uliambiwa kama umepigwa?
Nilimwambia mama, kwa hakutaka kuniamini kwa lolote. Hawaamini kwa kuwa mume wangu, kwa vile vitu wanavyomfanyia mama yangu na familia yangu, ni vigumu kuendelea kuniamini. Labda kwa hili ndio watakapoanza kuniamini.
Sasa hivi inachukua siku, umesema ni muda gani sasa hivi mpaka upo nje ya hilo swala?
Wiki 3 zimeshapita.
Mwezi.
Ndio.
Lakini bado nyumbani hawaelewi, na huyo mwanaume anataka labda urudi nyumbani, unawasiliana naye au uwasiliana naye?
Siwasiliani naye, maana hata nilipo pia ajui. Angekuwa anajua hata niko hapa sasa angeshakuwa amefika hapa kuleta fujo. Kwa hata ajui niko wapi. Hata mama yangu pia bado hajui niko wapi. Maana nilivyoondoka ni mimi nimeondoka tu kwa ajili ya kuja kutafuta usuluhisho na rafiki yangu alivyonielekeza hapa, ndio maana nikafika mwenyewe. Sijaja na chochote. Kwa nimekuja kwa ajili ya kutafuta usuluhisho.
Haya, swala ni hilo, ni zito, mimi mwenyewe sielewi jinsi gani ya kulitatua, labda tutafute wazazi tujue tunafanyaje, au huyo mwanaume wake, lakini sidhani kama ili swala linakubaliana. Lakini mi pia hapa na wasiwasi, ili swala ni la kiimani zaidi, lakini pia tujaribu kumuhusisha Mungu hili swala kwamba litakaa vipi na tutajua jinsi gani ya kulitatua. Mnaweza kuongea kitu chochote, ushauri wowote, mawasiliano ni hayo, tujue jinsi gani ya kumsaidia dada yetu hapa na yeye akae kiutulivu zaidi. Lakini swala la kujiuliza ni kwamba hata akirudi ndoa yake itaendelea vipi? Na yeye ni kama binadamu na hana hisia pia, anahitaji familia pia, na bado ni binti mdogo sasa hivi na ana miaka 22.
Lakini huyo mwanaume amemtendea vitu vingi katika maisha yake mpaka kufika hapa, na ndio maana ni vigumu kumsahau na hajui mambo mengine pia kuhusiana na mambo ya ndoa, lakini huyo ndio mwanaume wake wa kwanza. Haya, hii ni Hard Movement. Unajua kila mmoja anapitia katika movement ngumu sana za kimaisha, imradi tu atoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hususan katika jamii zetu za Kiafrika. Unajua katika jamii zetu kuna mambo mengi sana yanatokea na inakuwa chini ya carpet, lakini mtu akiamua kuyafunguka mambo kidogo yanakuwa huru na yanakuwa wazi, watu wanajua jinsi gani ya kuyatatua. Hii ni Foxe TV na hii ni Hard Movement. Wewe ambao hujasubscribe basi subscribe ili upate matukio yote ambayo yapo hapa. Kuna matukio mengi ambayo yanaendelea kijamii hapa na tujue jinsi gani ya kuyatatua.